Matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ndugu zangu, kwa mapenzi yake Luba, naja tena mbele zenu kwa siku ya leo ili tuende kuongelea kwa pamoja tena mada nyingine ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Leo tutaongelea kama gesi mnavyoona anayeitwa Yohana Mbatizaji. Huyu ndiye tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Na naanza moja kwa moja kuambia kwamba ni kwa ruhusa yake Luba kupitia ya mzaliwa wake wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye anatuwezesha kila wakati ili nami pia nije kwa wakati huu kuwapatia tafsiri ya mafundisho ambayo mzaliwa wa pili ameshawahi kuyatoa katika lugha ya Kifaransa. Na ndio haya ambayo tunaendelea kwa mujibu wake Luba na kwa mujibu wa Mudimu Sangi ambaye anaendelea kutuongoza na kutulinda katika hii safari ya kweli. Kwa siku ya leo, kama gesi tunavyosema, tutaongelea Yohana Mbatizaji ambaye ni mtu mmoja ambaye aliandikisha historia katika hao wanaojiita kwamba ni waumini, wao wanaojiita kwamba ni wanateolojia. Aliandikisha historia kweli kweli, na baadhi ya watu wengine ambao wanaongelea kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anajulikana katika Biblia zenu kwamba ni Yohana Mbatizaji, lakini jina lake kabisa halisi anaitwa Jongwane. Na kabla ya yote, wapendwa wasikilizaji, kama jinsi mnavyojua, kama kawaida yetu, hiki ni kitabu cha Dubise ambaye ni Enoch Kalata Dubise, na hii ni Bibèl Kalata Mbale. Hivi mnaweza mkaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Wapendwa, tunasisitiza zaidi sana kwa wale ambao wanaosoma, wanaoongea, wanaojua vizuri Kifaransa, ni bora kufanya hivyo, maana kuna siri za kutosha zaidi sana, sio za kutosha, karibu zote zimo humu. Siri za mambo ambayo yapo, yatakayokuja, kila kitu, karibu kila kitu kimo humu ndugu yangu. Kwa hiyo huu ni urithi wenu, na kwa wale wengine ambao tunajua wanaongea lugha zingine ambao ni tofauti na Kifaransa, tunaendelea kuomba Luba, na pia kila wakati muwe katika maombi ili kwamba Luba naye pia atuwezeshe pia katika lugha zingine kama vile Kiswahili na kadhalika, hata Kiingereza. Kwa hiyo ni kwa huruma na mapenzi yake Luba ndio maana tunasimama kila wakati na nyakati hizi ambazo mzaliwa wa pili ameshuka, amekuja kabisa ili kwamba akuje kututoa katika yale mafundisho ya Mudima Bobe, ili atupeleke nafasi ambayo Luba mwenyewe anayoipenda. Anayoipenda Luba ni zaidi ya hivyo gisi ninavyosema. Kwa siku ya leo, kama gisi mnavyojua, na nimesema kwamba tutaongelea mtu muhimu zaidi sana pia ambaye anaitwa ni Yohana Mbatizaji. Katika lugha ya asili aliitwa Jongwane. Watu wengi waliongelea kuhusiana na kifo cha Yohana Mbatizaji, na hata baadhi ya injili mbalimbali ziliongelea namna gani Yohana alivyofariki. Baadhi wanasema kwamba, na hii ndio historia ambayo inajulikana, kwamba alikatwa kichwa, alikufa kwa kukatwa kichwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia na kuchunguza ili tuone kweli kweli ikiwa Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Na ndio maana kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mezali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Pia katika Yeremia 33:3 inasema kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Na kitabu cha Yohana 8:32 inasema kwamba mtaijua kweli nayo kweli itawawekeni huru. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo, kama gisi mnavyojua, ni mada nyingine ambayo ni muhimu zaidi sana, maana ni historia ambayo inayoongelewa kila kona kuhusiana na kifo cha Yohana Mbatizaji. Walio wengi wanaumia zaidi sana wanaposoma historia ya Yohana Mbatizaji, mambo aliyoyatenda, gisi alivyotayarisha njia ya Kristo ambaye ni Kudumanemula, na kwa namna alivyomaliza kabisa safari yake kwa kukatwa kichwa.
Hiyo ni hadithi ambayo inasumbua walio wengi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ndani ya maandiko mambo yalikuwa namna gani, ikiwa ni ukweli kwa 100% aiza hapana. Ndio maana kabla ya yote nawapeleka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, wote wanaojiita kwamba ni manabii, wote wanaojiita kwamba ni mabishop, mitume, wanaojaza mitandao na mafundisho ambayo hayana umuhimu, mafundisho ya kiuzushi, baada ya kusoma sijui hata tafsiri moja za mbili, tayari wanakuja kusema kwamba wameshajua kweli, wameshajua kweli, wanaweza wakahubiri, wanaweza wakafundisha watu wengine ili wapate kujua kweli, ili wapate kurithi ufalme. Ndivyo wanavyosema. Lakini mtambue kwamba kuna tafsiri za kutosha zaidi sana katika ulimwengu huu. Maana walio wengi nafikiri kwamba ni mzaliwa wa pili aliyeleta elimu ya kusema kwamba usisome tafsiri moja. Yaani unaweza ukasoma hata tafsiri 3, 4, 5, hata 20 kwenye kitabu hicho hicho, ili upate kuelewa kwamba upate kuelewa ni wapi ukweli upo. Maana kweli lazima inapatikana tu kati ya hizo tafsiri. Ndivyo ilivyo na ndivyo tunavyosema. Yaani hapa hakuna kwamba hii ndio Biblia ambayo inasema kweli kwa 100%. No. Wamechanganya, lakini katika kuchanganya andiko fulani humu linaweza likaongea vizuri kuliko katika tafsiri nyingine. Hilo mnatakiwa kulijua ndugu zangu, hiyo sio siri. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kuna tafsiri za kutosha zaidi sana zingine ambazo hamzijui, hamjawahi kuziona na labda hamwezi kuziona, ambazo zipo kabisa, ambazo zimefichwa tuseme kwa namna moja aidha nyingine, ambazo hamwezi mkaziona. Kwa hiyo vitabu vyote vyote vinavyopatikana chini ya jua hapa, nyote mnajua kwamba ni watu walioandika, ni watu walioandika hivyo vitabu. Sasa swali ambazo tunajiuliza kila wakati ni kwamba hao watu walioandika hivyo vitabu ni akina nani? Je, mnajua maisha yao? Haya ndio mambo ambayo ni muhimu zaidi sana kujiuliza. Walikuwa akina nani na maisha yao ya kiroho, aidha maisha yao yalikuwa namna gani, ili kwamba wapate kuandika haya mambo walioyaandika, aweza kutafsiri kama gisi walivyoleta hizi tafsiri mbalimbali. Na msifikirie tu hicho tu kwamba waliandika, no, lakini mjue kwamba ni nani aliyewashawishi, ni nani aliyewasukuma ili kwamba wapate kuandika yale walioyaandika ndani ya maandiko. Hizi ni swali ambazo ni muhimu zaidi sana kabla ya kusema kitu, kusema kwamba labda hiki ni kitakatifu, aidha hiki ni kizuri, lakini ujue kwamba kwa kila kitu unachokifanya nyuma kuna roho, yani kuna pepo. Anaweza kuwa roho mzuri, anaweza roho mbaya. Chochote unachokifanya, iwe nini iwe nini, jua kwamba nyuma ya kila kitu kuna roho. Inaweza kuwa roho nzuri na inaweza kuwa roho mbaya. Kwa hiyo mjiulize, hao waliokuja kuandika hivi vitabu ambavyo mnavyovijua, ni roho ipi iliyokuwa nyuma ya hao watu waliokuwa wakifanya hizi tafsiri ambazo mnazozijua kwa siku ya leo? Kwa hiyo vitabu vyote ambavyo mnavyovijua, vitabu vyote kuanzia sijui A to Z, vitabu vyote mnavyovijua vimeandikwa na hao ambao wasiomjua Mungu. Maana dunia yote mzima hakuna hata mtu mmoja anayemjua Mungu wa kweli, bali ni yule ambaye yupo mzaliwa wa pili ndiye anayejua Loba ambaye ni Mungu wa kweli, na yeye ndiye anayetuambia Loba si hivi gisi mnavyofikiria. Maana walio wengi wanafikiri labda kumjua Loba ni kusema kwamba yeye anajua Mungu yupo, Mungu yupo alituumba na mengine. Ndio wanasema kwamba unajua Mungu. Kumjua mtu, aweza kumjua Mungu, maana Mungu si mtu. Kumjua Mungu ni kitu ambacho kiko kipana zaidi sana. Maana mambo ambayo tulikuwa tukiyatenda tukiongea kuhusiana na Mungu, unaposikiliza hata wewe mwenyewe unaweza ukatapika kwa muda huu. Unaweza ukatapika. Kwa sababu ya nini? Ukweli umekuja na mzaliwa wa pili ametuonyesha namna gani, na anaanza kutuonyesha namna gani, yani Mungu wa kweli ni nani. Ndio maana tunasema na anasema nasisitiza kwamba hakuna hata mmoja katika dunia hii anayejua Mungu wa kweli, tofauti tu na yeye mzaliwa wa pili. Kwa hiyo maandiko aza maandishi mengine yote ambayo mnayoyajua kwamba yameandikwa na mafundisho mengine yote mnayojua kwamba yanaendelea kufundishwa, tofauti na haya mafundisho ambayo mzaliwa wa pili Zulula Sa ameyaleta, tofauti na haya ni uongo mtupu. Tofauti na mafundisho yoyote yale. Msikie mtu anaongea kwa roho ya uzuri, anaongea kwa upendo, aongea namna gani, labda ni mnyonge, sijui, anasema kila aina yote ile ya neno ambalo mnajua kwamba anaongea, ikiwa sio mafundisho ambayo ni ya mzaliwa wa pili Zulula Sa, ni mwongo. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakasirika wakasiriki, lakini huu ndio ukweli. Utofauti wa mafundisho ambayo Muledi ambaye ni Zulula Sa mzaliwa wa pili anayoyaleta, wengine wote wanaosema kwamba wanafundishwa wanatoa ni wahongo mtupu, maana wajua hata chochote, hawajui Mungu wa kweli. Kwa nini wahongo? Kwa sababu wao wanasoma na wanaongelea zaidi sana yale tayari ambayo yameshaandikwa. Mnaona? Na wale ambao walioandika hayo wanayoyasoma walishawishiwa. Na walishawishiwa na nini? Walishawishiwa na ulimwengu wa giza ili wapate kuandika yale ambao walioyaweka ndani ya maandiko. Na ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mjue tangu leo mwalimu pekee ni Zulula Sa mzaliwa wa pili. Iwahume isiwahume, lakini ndivyo ilivyo, na ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Kwa hiyo hapa tutaongelea historia ya Yohana Mbatizaji. Nafikiri ndugu zangu mtaenda kusoma pamoja na mimi hizi andiko zote ambazo tutaenda kuzitoa kwa siku ya leo kwa mapenzi yake Luba Tete. Mchunguze pamoja na mimi. Yaani tuchunguze pamoja ndugu zangu. Nanyi mtakuja kuona kwamba kuna mambo ambayo yasiyoenda vizuri, kuna mambo yasiyoenda sawasawa, yasiyo kawaida katika kifo cha Yohana Mbatizaji. Sote tunajua kwamba katika nchi ambazo wanasema kwamba zinazoendelea, kukitokea kwa mfano mauaji fulani, huwa wanafanya uchunguzi ili wapate kujua ni nani aliyesababisha mauaji yenyewe na kwa nini, aza lengo la mauaji ni kitu gani zaidi sana. Huu uchunguzi huo unafanyika kwa zile nchi ambazo wanavyosema kwamba zinaendelea. Na ndio maana sisi aiza tukirudi tu kwa wale ambao wanaofanya uchunguzi, kuna hata polisi za kisiantifiki, yani zile polisi ambazo kukitokea kitendo fulani wao wanakuja wanapenda kupata ADN, aza DNN, aza chembe za yule mhalifu, aza kuna mambo yaliyotokea, wanakusanya tuvitu ili waende kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yani haya yote wanafanya hivyo kwa ajili ya kupenda kudhibitisha na kujua chanzo cha tatizo ni kitu gani na kwa nini huyu mtu aweza hicho kitu kimetokea hivyo, aweza amekufa, aweza amefariki, tuseme kwa namna hiyo. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tutaenda kufanya uchunguzi, ngawa Yohana Mbatizaji alikufa kitambo, lakini leo tutaenda kufanya uchunguzi mzuri zaidi sana kuhusu kifo cha Yohana Mbatizaji. Ndio maana wapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 14 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, fuateni mafundisho haya kwa makini zaidi. Ikiwa kuna watoto ambao wanasumbua, wanyamazishe vizuri ili mpate kuelewa mambo ambayo Loba anapenda mpate kuyajua. Mathayo sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, wakati huo mtawala Herode alisikia sifa za Kristo. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Haya maandiko tunayoyasoma hapa tunayasoma kwa mujibu wa Biblia ambazo mko nazo. Narudilia tena. Haya mambo tutakayoyaongea, haya mambo tutakayoyasoma, tunayasoma kupitia aza kwa mujibu wa Biblia ambazo mko nazo ndugu zangu.
Kwa hiyo andiko la Mathayo sura yake ya 14 mstari wa kwanza linasema kwamba Herode ambaye alikuwa mtawala wakati huo, kwamba yeye alisikia sifa za Kristo. Sasa baada ya kupata taarifa, baada ya kusikia sifa hizo za Kristo, Herode alichanganyikiwa. Yes, Herode alichanganyikiwa. Herode alipatwa na woga. Mtajiuliza kwa nini alichanganyikiwa na kwa nini alipata woga. Huo woga ambao Herode aliupata sio kwa sababu kwamba amesikia kwamba kuna sifa za Kristo, aiza sifa anafanya miujiza, Kristo anafanya miujiza, kwamba hizo sifa ndio zinasababisha kwamba Herode apate kuwa na woga, apate kushangaa, apate kuwa katika wasiwasi mkuu. Bali yeye alielewa kwamba wakati aliposikia kwamba kuna mtu, kuna mwanaume anayefanya miujiza, moja kwa moja Herode alifikiri akasema kwamba huyu hawezi kuwa mtu mwingine bali ni Yohana Mbatizaji anayefanya miujiza hiyo. Hivyo ndivyo Herode alivyofikiri, na hicho ndicho kitu ambacho kilisababisha akose kuwa na amani, yani awe na wasiwasi katika moyo wake. Tunaposhuka baada sasa ya kusikia hivyo, baada ya kusikiliza hizo taarifa kwamba kuna mtu anayefanya miujiza, kitu gani ambacho Herode alichokifanya? Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 2 inasema, basi akawaambia watumishi wake, mtu huyu ni Yohana Mbatizaji, amefufuka kutoka kwa wafu, ndio maana nguvu za miujiza zinafanya kazi ndani yake. Wapendwa, katika andiko hili ambalo tumelisoma katika Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 2, kuna mstari mmoja ambao ni muhimu zaidi sana ambao tutaenda kwanza kuchunguza na kuangalia vizuri namna gani walivyoandika. Kwa sababu mambo walioandika hapa ni mambo ambayo tunayoyaona katika filamu mbalimbali kama vile za Nigeria, za Ghana, za Cameroon, Gabon, za wapi na wapi. Hata kwenye filamu hizi za nani za Hollywood huko Marekani. Kuna watu ambao walisoma lakini hawajaelewa ni nini zaidi sana ambacho wameongea kuhusiana na Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 2. Tutarudilia tena kusoma. Inasema hivi: basi akawaambia watumishi wake. Huyu anayesema hivyo ni nani? Ni Herode anayeambia watumishi wake, mtu huyu ni Yohana Mbatizaji, amefufuka kutoka kwa wafu, ndio maana nguvu za miujiza zinafanya kazi ndani yake. Tunajua kwamba sote tunajua pamoja kwamba imeandikwa kwamba Yohana Mbatizaji hakufanya miujiza. Hilo imeandikwa hivyo na tunajua hivyo. Sasa tayari amefariki, ndivyo maandiko yanavyosema. Na baada ya kufariki akafufuka. Hivi tunasema kwa mujibu wa nani? Tunasema kwa mujibu wa Herode, si ndio? Alifariki Yohana Mbatizaji, na baada ya kufariki tena akafufuka na akaanza kufanya miujiza kama gisi yeye alivyoamini, alivyojua kwamba ndivyo ilivyo. Na ndivyo nilivyosema kwamba mambo haya tunayoyasoma hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 2 ndio mambo tunayoyaona kwenye movie mbalimbali za filamu mbalimbali za Nigeria, yani tunapoongelea yani zile movie za uchawi uchawi, ndio wanaopenda kuonyesha kwamba yani ikiwa mtu alikuwa kwa mfano amekufa, aidha tuseme kwamba mtu amekufa, tuseme alilogwa, aidha akafariki, halafu sasa mtu huyo tena akarudi. Sasa moja kwa moja ndani ya filamu hizo wanaonyesha kwamba huyu mtu anakuja na uwezo mwingine ambao ni mkubwa wa ajabu. Lengo la kurudi kwa watu kama hao kwamba ni kuja kulipiza kisasi, ni kuja kuwatesa, ni kuwapiga wale ambao waliosababisha kifo chake, aza kifo chao. Ndivyo tunavyosoma, ndivyo tunavyoona ndani ya filamu mbalimbali za bara letu la Afrika. Yaani kupenda kuonyesha kwamba mtu akifariki, hata kama hakuwa na nguvu, akirudi anakuja na nguvu ambayo ni ya ajabu. Hivyo ndivyo wanavyopenda kutuonyesha katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 2. Lakini nasema huo ni uongo, wapendwa wasikilizaji, maana ukifa hurudi tena, umemalizika. Mtu akifa harudi tena, lwake kwisha. Kwa hiyo watu wote Wale wanaoleta ushuhuda kwamba sijui walikufa, wakaona Yesu, baadaye tena wakafufuka, huo wote ni uongo mtupu. Mnaposikiliza ushuhuda za shuhuda kama hizo, jueni kwamba ni uongo mtupu. Kwa hiyo tunarudi Herode, baada ya kusikia kwamba kuna mtu ambaye anayetenda miujiza, wakamwambia kwamba ni Kristo, lakini yeye akasema huyu sio Kristo, huyu atakuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa kutokana na hicho akawakusanya watu wake, akawakusanya watu wa nyumba yake na kuwaeleza kwamba huyu jamaa anayefanya hivyo sio Kristo jinsi mnavyosema nyinyi, bali ni Yohana Mbatizaji. Lakini kitu ambacho kinatushangaza ni kwamba Herode kabla hata hajafanya hata uchunguzi, hajaangalia kwelikweli ikiwa kwelikweli ni Yohana Mbatizaji, moja kwa moja anapaza sauti na kusema kwamba oh, ni Yohana Mbatizaji. Ulifanya uchunguzi ili kujua kwelikweli alikuwa ni Yohana Mbatizaji aidha hapana? Kwamba ndio maana anafanya miujiza kwa sababu alikufa akafufuka, anaanza kufanya miujiza. Alifanya uchunguzi ili kujua kwelikweli alikuwa Yohana Mbatizaji? Hilo ndio swali la kwanza. Na ndio maana tunaanza kuona moja kwa moja kwamba haieleweki. Tunaanza kuona kwanza mambo yanaanza enda tofauti. Na tutakuonyesha kwa nini haya mambo hayaeleweki. Kwa nini hayaeleweki jinsi alivyoanza kusema. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia tunajua kwamba ni Herode mwenyewe ndiye aliyemuuisha Yohana Mbatizaji. Ni yeye aliyemuuisha Yohana Mbatizaji. Ni nani? Herode mwenyewe. Kwa hiyo ni vema sasa sote ndugu zangu twende kufanya uchunguzi wa kifo cha Yohana Mbatizaji. Na ikiwa tunapenda kufanya uchunguzi, lazima twende kuangalia kwanza kisa halisi kilichotokea na kilichosababisha Yohana Mbatizaji apate kuuawa. Twende sasa kufanya uchunguzi. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 13, kumrazi. Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Sikilizeni kwa makini. Twende tunaanza sasa uchunguzi vizuri wa kuangalia namna gani kama Yesu alivyosema kwamba Yohana alifariki, alikatwa kichwa. Twende kuchunguza pamoja. Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 3 hadi 4 inasema hivi: Herode ndiye aliyekuwa amemtia Yohana nguvuni. Ndivyo nilivyosema. Akamfunga minyororo na kumtia gerezani. Kwa sababu hizi tunaingiza kwenye sababu ya yeye kufungwa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu ya Herodia mke wa Filipo ndugu yake. Kisa ni kwamba, ndivyo anavyosema kwenye mstari wa 4, kisa ni kwamba Yohana alikuwa amemwambia Herode, si halali kwako kuishi na huyo mwanamke. Hiyo ndio sababu ya Yohana Mbatizaji kushikwa na kufungwa hadi baadaye kifo kikamtokea. Hapa tunaingia kwanza kwenye chanzo cha yeye kufungwa kabla hajauawa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 kumrazi mstari wa sura ya 14 mstari wa 5 hadi 8. Mathayo 14 5 hadi 8 inasema hivi. Tunaanza kusoma polepole na tuelewe vizuri, maana tuko hapa katika uchunguzi tu, tunafanya uchunguzi wa kujua namna gani alivyokufa Yohana Mbatizaji. Inaanza kusema Herode alitaka kumuua Yohana. Tunasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani. Maandiko yanasema hapa kwamba Herode yeye alipendelea zaidi sana kumuua Yohana, lakini alikuwa na woga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna umati wa watu ambao ulimchukulia Yohana Mbatizaji kama nabii. Sasa kutokana kwamba kitendo hicho kwamba Herode anaweza akamuua Yohana Mbatizaji, yani umati utajua. Na ikiwa umati utajua, nyote mnajua kitu ambacho kinaweza kikatokea. Ndio maana maandiko yanaanza kusema kwamba Herode alitaka kumuua Yohana, lakini aliogopa watu kwa sababu kwao watu hao Yohana alikuwa ni nabii. Mstari wa 6, katika sherehe za kuzaliwa kwake Herode, binti ya Herodia alicheza mbele ya wageni. Herode alifurahiwa. Kwa hiyo katika sikukuu hii ya kuzaliwa kwake Herode, binti ya Herodia, huyu mwanamke, alicheza vizuri kwa mujibu wa Herode, yaani densi ya kutingiza kabisa tumbo. Naye Herode akavutiwa, akanaswa, akalogwa. Maana nyuma ya densi hiyo, nyuma ya huyo binti kulikuwepo mami wata. Mami wata. Na unajua kwamba ni aina za demon za Mengu Mama Diba ambazo zina utaalamu wa sanaa ya kutongoza, yani na kuvutia watu. Ndio iliyokuwa nyuma ya huyo mwanamke. Kwa hiyo Herode akashawishika, akalogwa, akavutiwa. Na kwenye mstari wa 7 hadi 8 nasema, hata akaahidi kwa kiapo kumpa huyo msichana chochote atakachoomba. Naye huku akichochewa huyo nani mtoto, akichochewa na mama yake, akaomba, nipe papa hapa katika sinia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kitu cha kwanza ndugu zangu, maana tuko katika uchunguzi, kitu cha kwanza wanawaambia kwamba huyo Herode kwanza alikuwa akizini na mke wa ndugu yake Filipo. Filipo alikuwa bado angali hai, alikuwa kizini na mke wa ndugu yake. Sasa Yohana Mbatizaji alipoona hicho kitendo, hakunyamaza, kukaa kimya, akaja mbele ya Herode na kulahani hicho kitendo alichokifanya. Herode hakufurahiwa. Aza Herode hakufurahia hicho kitendo cha Yohana Mbatizaji kuja kufanya nini? Kulaani na kukemea hiyo hali ambayo Herode anayoifanya kwa mke wa ndugu yake. Herode alihuzunika, na kuhuzunika kwake akamshika Yohana Mbatizaji, akamfunga minyororo na kumuweka gerezani kwa mujibu wa Biblia. Lakini maandiko yanasema kwamba Herode alikuwa na woga wa kumuua Yohana Mbatizaji kwa sababu watu wao walimchukulia Yohana Mbatizaji kama vile nabii. Lakini ikiwa ni hivyo, wakati alipomchukua Yohana Mbatizaji akamfunga minyororo, akamuingiza, akamtupa gerezani, sasa huu umati wa watu ulikuwa wapi? Haukusema kitu chochote? Ulikaa kimya tu? Ba, hatujui. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Herode amemfunga Yohana Mbatizaji, akashindwa kumuua kwa sababu ya umati wa watu. Hicho ni kitu cha kwanza, akamuweka ndani. Sikukuu ikafika, binti Herodia akacheza, akacheza kama jinsi tulivyosoma, akacheza. Herode akavutiwa, akamwambia binti kwamba omba chochote kile unachopenda, hata kama ni nusu ya ufalme wangu, hey, nitakupatia. Mamaye mtoto aza mama ya huyu binti, yani Herodia mwenyewe akasikia akamkokota mtoto wake bintiye kwamba hey, omba kichwa cha Yohana, omba kichwa cha Yohana. Kwa sababu huyu mwanamke naye pia alikuwa na mapepo, alikuwa amepagaliwa na kasi na mapepo. Akaomba, akamwambia kwamba binti yake, omba kichwa cha Yohana. Sasa tunaweza tukajiuliza kwa nini huyu mwanamke aombe kichwa cha Yohana? Kwa nini? Kwa mujibu wa Biblia, kwa nini? Kwa sababu Yohana Mbatizaji ni kama vile alikuwa akimsumbua huyu mwanamke, kwa mujibu wake yeye mwanamke. Maana huyu mwanamke alikuwa anapendelea faida zaidi sana fulani kutoka kwa Herode, kwa sababu Herode alikuwa ni mfalme, na mfalme ana miela na kila kitu, ana utajiri wa kutosha, na yeye hicho ndicho kitu ambacho alichokuwa akipenda kukipata kwa Herode. Sasa kizuizi alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa kutokana na hicho sasa ndio maana huyu mwanamke Akamshawishi mwanaye na kumwambia kwamba hey, omba kichwa cha Yohana kwa sababu njo kikwazo, njo kikwazo, njo kikwazo, njo kikwazo. Sasa hiyo ndio sababu ya huyu mwanamke kuomba kichwa cha Yohana kwenye sinia. Sasa huyo binti naye ambaye ameambiwa na mama yake kwamba aombe kichwa cha Yohana, hakuna hata kusema mama, mbona sio vizuri, tuombe kichwa cha mtu. Haimuhusu, kwa sababu wote na mama yake na wote walikuwa kitu kimoja, walikuwa wanaelewana vizuri, walikuwa kitu kimoja. Mathayo sura yake 14 9-10. Tunaenda tunachunguza vizuri. Mathayo 14 9-10 inasema, mfalme ndio Herode huyo alihuzunika. Alihuzunika kwa nini? Kwa kitu ambacho huyu mwanamke aiza huyu binti alichokiomba kwamba apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme alihuzunika, lakini kwa sababu ya kile kiapo chake na kwa sababu ya wale wageni karamuni, akaamuru apewe. Basi Herode akatuma mtu, nasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani. Huyo mtu ambaye Herode aliyemtuma alikuwa ni nani? Lazima tujue huyu mtu ambaye Herode alituma alikuwa ni mtu gani, aza alikuwa ni nani? Ndio tuko katika uchunguzi, si ndio ndugu zangu? Kuna tafsiri ya Kifaransa, Bible des Peuples, Matthieu 14, Matthieu 14, 9 à 10. Il envoie un garde pour décapiter Jean dans sa prison. Mkiswahili nasema akamtuma mlinzi akamkate kichwa Yohana katika gereza. Kwa hiyo huyu mtu ambaye Herode aliyetuma kukata kichwa cha Yohana Mbatizaji alikuwa ni mlinzi. Alikuwa ni mlinzi. Sasa swali ni kwamba huyo alikuwa mlinzi wa nani? Hakuwa mlinzi wa binti, wala hakuwa mlinzi wa yule mama ambaye ni Herodia, yule mwanamke, bali alikuwa ni mlinzi wa nani? Wa Herode. Najua hilo linaeleweka vizuri. Basi Herode akamtuma mlinzi akamkate kichwa Yohana katika gereza. Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 11 inasema hivi: kichwa chake kikaletwa katika sinia, wakampa yule msichana, naye akampelekea mama yake. Hapa unapoangalia hii tafsiri ambayo tumesoma inakuja kuonyesha kwamba ni kama vile yule msichana yule wakati alipopewa hicho kichwa, ni kama vile mama yake alikuwa tayari ishakuwa umbali, sasa yuko mbali, alafu akaenda kumpatia hicho kichwa. Ndivyo hii tafsiri inavyopenda kutuonyesha. Lakini tafsiri ambayo inapenda kutuonyesha kama gisi historia ilivyokuwa, traduction David Martin mu Kifaransa, mtatafsiri: et sa tête fit apporter dans un plat, virgule, et donnée à la fille qui la présenta à sa mère. Yani kichwa chake kililetwa ndani ya bakuli. Kuna sehemu zingine, kwa tafsiri nyingine ya Kiswahili nasema ndani ya kikombe. Me kichwa alikuwa na kichwa cha namna gani Yohana? Alikuwa na kichwa ka hivi ili kaingia ndani mkikombe. Wengine bakuli, ni bakuli la namna gani? Okay. Sinia inaeleweka kidogo. Kichwa chake kililetwa ndani ya bakuli, akapewa binti ambaye akampatia mama yake. Yaani kwa sababu mama yake wakati Herode aliposema, si mama yake alikuwa na binti yake, na ni yeye ndiye aliyemshawishi. Sasa hapa kwenye tafsiri ya kwanza ambayo tulisoma inapenda kuonyesha labda yule mama alimwambia mtoto wake, halafu akaliondokea, halafu binti akapewa kichwa, akaenda mama kwenye mama yake yupo na, no, walikuwa wote hapo. Walikuwa wote hapo na mama yake walikuwa karibu, lakini yule mlinzi aliyeenda kukata kichwa cha Yohana Mbatizaji alikileta kichwa ndani ya sinia, akaja akampatia binti na binti akampatia mama yake ambaye yuko pembeni yake.
Hivyo ndivyo ilivyo. Nafikiri hapa tunaelewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mlinzi huyo wa Herode alienda kukata kichwa cha Yohana Mbatizaji, akakileta kwenye binti, aweza kwa binti huyo wa Herodia, alimpatia moja kwa moja binti, na binti akampatia mama yake moja kwa moja. Hivyo basi huyo mlinzi aliona kila kitu, si ndio? Aliona kila kitu ambacho kilitendeka. Aliona kila kitu kilichotendeka. Maana yeye ndiye aliyekata kichwa, akaleta akampatia huyo binti, na binti akampatia mamaye. Kwa hiyo huyo mlinzi aliona. Aidha tukubali kwamba labda huyo mlinzi hakuona, huyu mlinzi wa nani aliyeenda kukata kichwa labda hakuona namna gani huyu binti alivyompatia mamaye hicho kichwa cha Yohana. Lakini pia tunajua kwamba yeye mlinzi anajua kwamba alichukua hicho kichwa akampatia binti, si ndio? Ikiwa tunasema kwamba labda hakuona namna gani binti alivyompatia mama yake, okay, hakuna shida, lakini tuchukue anajua kwamba kichwa alikikata akampatia binti, hilo analijua. Sasa na pia Herode pia alikuwa anajua kwamba hicho kichwa kumrazi kimeenda kwa binti ya Herodia, maana ni yeye ndiye aliyemtuma mlinzi kwamba nenda ukakate kichwa umpatie binti huyu. Kwa hiyo Herode pia alikuwa anajua kwamba kichwa kiko wapi. Alijua kwamba kichwa hicho cha Yohana Mbatizaji kilikuwa wapi, alijua hivyo. Sasa tayari imejulikana kwamba ni mwanamke ambaye amepewa kichwa. Mwanamke yuko na kichwa tayari. Angalieni sasa kinachoendelea sasa. Nafikiri kwamba mtachambua pia pamoja na mimi, nanyi mtaona kwamba mambo hayaeleweki, hayaendi vizuri. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 12. Kichwa kimeenda, si ndio? Mama Herodia yule mwanamke anacho. Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 12 nasema, wanafunzi wa Yohana wakaja wakauchukua mwili wake wakauzika, kisha wakaenda kumpasha habari Kristo. Wanafunzi baada ya kutambua kwamba mwalimu wao yani Yohana amefariki, wakaja kuchukua mwili wa mwalimu wao yani wa Yohana ili wapate kuuzika. Kweli wakauchukua wakauzika, halafu wakaenda kupasha Kristo habari. Na wakati walipompasha Kristo habari, ndani ya maandiko hapa haikuandikwa kwamba labda Kristo alihuzunika, ha? Haijaandikwa, hakuna sehemu. Bali unapoendelea kusoma wanawaambia kwamba Kristo baada ya kupewa hiyo taarifa akaondoka, sijui akaingia kwenye mashua, baadaye huko akakuta watu ambao wana huruma akawafanyia miujiza. Lakini wakati tunakumbuka wakati alipopewa taarifa ya Lazaro kwamba amefariki, alikuwa haraka, alifanya mambo ya ajabu. Tuseme kwamba je, Lazaro alikuwa muhimu sana kuliko Yohana Mbatizaji? Tuko katika kuchunguza ndugu zangu, tuko katika kuchunguza. Sasa muangalie sasa kitu ambacho hakiendi vizuri katika andiko hili. Wanafunzi wa Yohana wakaja wakauchukua mwili wake wakauzika, kisha wakaenda kumpasha habari Kristo. Wapendwa wasikilizaji, ndugu zangu mnaopenda kweli ya Loba, hapa kuna ujanja uliofanyika kuhusu kifo cha Yohana Mbatizaji. Hapa kuna uongo mkubwa katika kifo chake. Kwa nini? Ndugu zangu, tutumie kwanza busara, tutumie akili sote pamoja, tuchunguze kwa pamoja, tutafakari vizuri. Bon, tunaanza alama kwa alama kama jinsi tulivyosoma, halafu tuje kuona mambo yako namna gani. Inakuwaje? Kwanza, Herode anatembea na mke wa ndugu yake Filipo. Yohana Mbatizaji amekuja akaja kulaani kitendo hicho ambacho anachokitenda. Herode anakasirika, anamshika Yohana Mbatizaji, anamfungisha, anamfunga minyororo, anamuweka ndani.
Gerezani. Sasa sherehe ikafika, binti akacheza, Herode akaahidi binti kupitia mama yake. Mama yake akasema kwamba la, muda umefika, omba kichwa cha Yohana. Akaomba kichwa cha Yohana. Sasa Herode ingawa alihuzunika, lakini alimtuma mlinzi kwamba aende kukata kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji gerezani, na ampatie binti. Na huyu Herode naye hata kumuuliza huyo binti, sasa hicho kichwa ambacho nakiomba utaenda kufanya nacho kitu gani? Ba akuuliza Herode. Okay. Binti akapewa kichwa, akampa mama yake. Mama yake alipewa hicho kichwa, na huyo huyo mlinzi ambaye alienda kukata hicho kichwa hicho aliona kila kitu ambacho kilitendeka, aliona kila kitu. Tayari kichwa huyo mwanamke amepewa. Na baadaye tukasoma kwamba wanafunzi wa Yohana wakaja kuchukua mahiti, walikuja kuchukua mahiti, lakini kwenye mahiti hii hakukuwa kichwa, kwa sababu kichwa ni yule mwanamke ndiye aliyekipeleka. Yaani walibeba tu mwili, kichwa hakuna. Hilo linaeleweka vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kichwa ni yule mwanamke aliyekibeba. Wanafunzi wakapeleka kiwiliwili bila kichwa, wakaenda kuzika. Sasa msikilize vizuri. Herode akasikia wakiongelea Kristo. Moja kwa moja yeye akasema kwamba ni Yohana Mbatizaji ambaye amefufuka. Hapa sasa mambo hayaeleweki tena. Kwa nini? Namna gani mtu atafufuka bila kichwa? Mtu anaweza kufufuka bila kichwa namna gani? Maana mwili umeenda kule, wanafunzi wameenda kuzika, kichwa mwanamke amebaki nacho. Herode anasikia kwamba kuna mtu ambaye anafanya miujiza, wanaambiwa kwamba ni Kristo. Yeye anasema no, huyo sio Kristo, atakuwa ni Yohana Mbatizaji. Je, Yohana Mbatizaji amefufuka bila kichwa? Tunaenda polepole. Kitu cha kwanza, Herode mwenyewe alijua kwamba mahiti ilipelekwa na wanafunzi wake Yohana Mbatizaji. Na kitu ambacho ni muhimu zaidi sana ambacho Herode angelikifanya ni nini? Ni kufanya uchunguzi, si ndio? Angefanya kwanza uchunguzi namna gani? Angeuliza kwanza, kwa mfano, wanajeshi wake kwamba waende kwa wanafunzi wale wa Yohana Mbatizaji, waende kuwauliza, aidha waende kuuliza walizika mwili wa Yohana Mbatizaji wapi. Huo ndio uchunguzi ambao Herode angelifanya kwanza. Yaani wanajeshi wangelienda, yani kinguvu kama ni kukamata wanafunzi wa Yohana, wawakamate kabisa ili waonyeshe ni wapi ambapo mwili umezikwa, wapate kuona ikiwa huo mwili upo aidha hapana. Na ikiwa kwamba kwa mfano wanafunzi wangeliona kwamba mwili upo, basi wasingelisema kwamba huyo mwanaume anayefanya miujiza kwamba ni Yohana Mbatizaji. Isingelikuwa hivyo. Maana kichwa aliyebaki nacho ni yule mwanamke Herodia. Sasa mtu hawezi kufufuka bila kichwa. Hilo haliwezekani. Sijui kama tunaenda vizuri ndugu zangu kuchunguza kifo cha Yohana Mbatizaji. Na kuna maandiko fulani ambayo wanasema le livre apocryphe, na les écrits apocryphes, yani ni mambo ambayo tuseme maandiko ambayo waliwekea mashaka, ndivyo wanavyosema, ambayo inasema kwamba ni huyo mwanamke Herodia ndiye aliyezika kichwa cha Yohana. Lakini wanafunzi wa Yohana Mbatizaji hawakutambua hilo, hawakujua. Na baada ya miaka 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 kabisa kwamba Yohana Mbatizaji alifufuka bila kichwa, akaanza sasa kutafuta kichwa chake kwa kuomba kichwa chake. N'importe quoi. Ba, hiyo inasemekana hivyo, lakini ba C'est n'importe quoi. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hakuna ukweli katika kifo cha Yohana Mbatizaji. Kristo sasa, ndugu zangu, atatamka mwenyewe maneno fulani ili kupenda kuonyesha kwamba Yohana Mbatizaji hakukatwa kichwa. Kitu cha kwanza, Herode, mnatakiwa kuelewa kwamba ni yeye Herode aza mlinzi wake hakukata kichwa cha Yohana Mbatizaji gerezani. No, hilo alikutendeka. Hata kama imeandikwa kwamba alikata, haikukatwa. Yaani kichwa hakikukatwa cha Yohana Mbatizaji, hata kama imeandikwa ndani ya Biblia, sio kweli. Sio kweli, Yohana Mbatizaji hakukatwa kichwa, hapana. Maana Kristo aza kitendo hicho ambacho wanasema. Aza tufikirie kwanza, kwa mfano, Herode anasema kwamba oh, sijue alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yeye kwanza angeuliza hata wanafunzi wake. Aza tuseme mbao sio wanafunzi, nasema wanajeshi. Wakati Herode angelisema, aweza tuseme kwamba oh, nimesikia kwamba Kristo amekuja, aweza sijui kama anafanya miujiza, na yeye Yohana Mbatizaji anasema kwamba oh, atakuwa ni Yohana Herode anasema kwamba ni Yohana Mbatizaji. Wanajeshi kwanza wenyewe tu, wale ambao aweza yule ambaye aliyejua kwamba alikata kichwa na wapi kichwa kilipatikana, angemwambia pale pale Herode bila kwenda Kindo aweza kwa Songo, pale pale kumwambia kwamba no, hawezi kuwa nani, kwa sababu kichwa ni yule mwanamke ndio yuko nacho, na wale wanafunzi walibeba kiwiliwili tu. Kwa hiyo hawezi kuwa, hata wanafunzi wenyewe wangemwambia hivyo. Hawezi kuwa Yohana, wangemwambia hivyo. Kwa hiyo mnaona ndugu zangu, kwa hiyo njia za uongo kila wakati ni fupi tu, tena sana. Wazungu wako haraka sana, wanefili wako haraka sana kuandika historia ya uongo kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Mimi naweza nikasema labda walipenda kufanya fanya kwa sababu unajua Yohana Mbatizaji aliwaambia vizazi vya nyoka, kizazi cha nyoka hicho. Unafikiri kwamba kizazi cha nyoka inaweza ikaandika historia vizuri ya nani, ya Yohana Mbatizaji? Siamini. Kwa hiyo Kristo anakuja kuonyesha mwenyewe kwamba Yohana Mbatizaji hakukatwa kichwa. Mathayo sura yake ya 17. Sikilizeni kwa makini. Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 10 hadi 11 inasema hivi. Kisha wanafunzi wakamuuliza. Hapa wanafunzi walikuwa na mazungumzo na Kristo. Wanafunzi wa Kristo walikuwa na mazungumzo na Kristo mwenyewe. Wakamuuliza, mbona walimu wa sheria wanasema ni lazima kwanza Eliya aje? Na Kristo akawajibu, kweli Eliya atakuja kutayarisha mambo yote. Wapendwa, katika andiko hili la Mathayo 17 hapa tunajua kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa tayari ameshafariki. Maana unapoangalia Yohana Mbatizaji alifariki kwenye Mathayo sura yake ya 14, huko ndio alifariki. Sasa hapa ni baada ya kufariki kwa Yohana Mbatizaji. Sasa wanafunzi walikuwa na mazungumzo na Kristo, wanazungumza naye. Wakamuuliza Kristo, kwa nini waalimu wa sheria wanasema ni lazima kwanza Eliya aje? Naye Kristo akasema kwamba ni kweli Eliya anatakiwa kwanza kuja. Yaani Eliya atakuja kutayarisha mambo yote. Ndivyo Kristo alivyowajibu. Unaposhuka kwenye mstari wa 12 wa Mathayo 17 akasema hivi, lakini nawaambieni Eliya amekwisha kuja, nao hawakumtambua, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Mwana wa mtu atateswa vivyo hivyo mikononi mwao. Sasa ni nani huyo Eliya? Hilo ndio swali ambalo lipo. Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 13 inasema hivi, hapo hao wanafunzi wakafahamu kwamba alikuwa akiwaambia juu ya Yohana Mbatizaji.
Kwa sababu maandiko yanasema kwamba, wapendwa wasikilizaji, Yohana Mbatizaji atatembea na roho iliyokuwa ikimuongoza Eliya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya, lakini sio kama gisi watu wanavyofikiria, lakini ni ile roho ambayo iliyokuwa ikiongoza Eliya ndiyo iliyokuja kumuongoza Yohana Mbatizaji. Ndio maana wakasema kwamba lazima kwanza Eliya aje, na kweli amekuja, ambaye ni Yohana Mbatizaji, maana alitembea na ile roho, aiza nguvu, uweza aliyokuwa amepewa Eliya. Sijui kama inaeleweka. Maana wengine watafikiri huenda labda ni mkifaransa wanasema incarnation. Hata tuseme kwa mfano, yani roho fulani ambayo inakuja kujumuishwa katika mwili wa mtu, aza kwenye nyama, aza mambo mengine. No, sio hivyo. Hapana, sio hivyo. Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza mjue kwamba Eliya hakufariki. Eliya alipaa mbinguni, alipaa. Kwa hiyo haya mambo, elimu yote hiyo sio kweli. Kwa hiyo Kristo anawaeleza kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Eliya kwa mujibu gisi nilivyowaambia. Lakini watu hawakujua. Watu hawakujua. Angalieni sasa alama vizuri ambayo Kristo atatoa kinywani pake kuhusiana na Yohana Mbatizaji ili kuonyesha kwamba hakukatwa kichwa kabisa. Kwa nini? Tunarudi Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 12. Tutachambua mstari huu. Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 12 nasema, lakini nawaambieni. Nasimama kwanza hapa. Huyu anayesema kwamba lakini nawaambieni, huyu ni Kristo. Ni Kristo anayesema hapa, lakini nawaambieni. Lakini nawaambieni, Eliya amekwisha kuja. Wakati anaposema kwamba Eliya amekwisha kuja, hapa anaongelea Yohana Mbatizaji. Nafikiri hapa hakuna ubishi. Nao hawakumtambua, bali luba bali katika neno hili bali, ndugu zangu, Kristo atatoa ufunuo ambao hata wanafunzi hawakuelewa. Hata hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, mapasto, sijui mabishop, manabii, wasio hata na akili za kiroho, wanasoma lakini hawaelewi. Oh, Yohana Mbatizaji sijui alikatwa kichwa. Oh, yeah, alikatwa kichwa ikaletwa kwenye sinia. N'importe quoi. Nasema tena, kichwa cha Yohana hakikukatwa. Kristo mwenyewe atalionyesha hapa hapa. Tunasoma tena pamoja, chunguzeni vizuri. Mathayo sura yake 17 mstari wa 12. Lakini nawaambieni, Eliya amekwisha kuja, nao hawakumtambua, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Wapendwa, Kristo hapa hajasema kwamba walimuua Yohana Mbatizaji, no, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Wengine watasema ya kumtendea jinsi walivyotaka maana yake walimuua. Angalieni kinachoendelea sasa, ili kuonyesha kwamba Yohana Mbatizaji hakukatwa kichwa kabisa. Kristo anaendelea kusema, mwana wa mtu atateswa vivyo hivyo mikononi mwao. Kuna alama. Munionyeshe andiko lolote lile linalosema kwamba Kristo alipokuwa kwenye mti kwamba walimkata kichwa. Maana Kristo anasema kwamba alivyotendewa Yohana Mbatizaji ndivyo naye pia atakavyotendewa. Sijui kama inaeleweka. Ikiwa Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, inatakiwa Kristo pia akatwe kichwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo mnaonyesha andiko linalosema kwamba Kristo alikatwa kichwa. Maana katika sheria nabii anasema kwamba hakuna mfupa wake Kristo utakaovunjwa. Ndivyo ilivyosemekana. Ndivyo ilivyosemekana. Sasa kwa hiyo mnionyeshe andiko ndani ya Biblia ambapo wanasema kwamba Kristo kichwa kilikatwa. Mnionyeshe hilo andiko liko wapi? Hilo andiko halipo. Hilo andiko halipo. Kwa sababu haya maneno ambayo Kristo aliyosema alikuwa anaanza kutabiri kuhusiana na mateso yake.
na baadaye kifo. Na hayo mateso, na katika hayo mateso ambayo aliyokuwa akiongelea, alitoa ufunuo akisema kwamba, na narudilia kusoma, lakini nawaambieni Eliya amekwisha kuja, nao hawakumtambua, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Mwana wa mtu atateswa vivyo hivyo. Kuteswa vivyo hivyo maana yake, ikiwa Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, Kristo pia lazima akatwe kichwa. Je, mnaelewa ndugu zangu? Je, mnaelewa? Kwa hiyo munionyeshe kwanza andiko fulani ambalo linasema kwamba Yohana Mbatizaji alipigwa mijeledi na akawekwa sijui kofia ya miiba kichwani. Hilo andiko munipatie. Mwana wa mtu atateswa vivyo hivyo mikononi mwao. Kama gisi Yohana Mbatizaji alivyoteswa kwa mujibu wa maandiko, ndivyo mwana wa mtu naye atakavyofanyiwa. Kwa hiyo nikupenda kuelewesha kwamba Yohana Mbatizaji, ndugu zangu, hakukatwa kichwa. Huu ndio kweli halisi. Kwa sababu nakuja kusoma mambo ambayo ni ajabu, mambo ya uzushi ambayo wanefili walioweka ndani ya Biblia. Utakuja kuona hao waliotafsiri Biblia wa King James, oh David Martin, oh sijui Shuraki, oh sijui. Mnajua maisha yao ni wanefili kwanza. Mnajua maisha yao yalikuwa namna gani ndugu zangu? Mnatetea wazungu amewaletea Biblia. Hivi mnafikiri kwamba mzungu ana upendo kabisa? Kuna ndugu ambao wanaandika vitu ambavyo ni muhimu zaidi sana. Utakuta kuna mmoja ambaye sijui wawili au watatu ndugu zangu wanaandika. Hivi mnafikiri kwamba ingelikuwa kwamba Biblia hii ilikuwa kwa ajili ya wema, hivi mnafikiri kwamba wazungu wangetuletea hiyo Biblia? Hamuelewi. Haiwezekani. Ni biashara, ni kuangamiza, ni kuweka watu katika utumwa. Ndio maana walileta hivyo. King James, alikuwa nani King James? Alikuwa nani King James? Louis Segond. Ni nani Louis Segond? Maisha yake yako namna gani? Wanefili ndio wanaokuja andika. Baada ya kuchukua historia yetu wanabadilisha. Wanakuja kuwaletea kwamba hii ndio historia ya kweli ambayo itasababisha nyinyi mnaona ufalme, mtaenda mbinguni. No. Nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mabishop, mnasema kwamba mnafundisha. Yeah. Swali ambalo naweza nikawauliza ni kwamba ikiwa sio kwamba kweli kweli mnafundisha hivi, aliyewaweka kwamba mfundishe ni nani? Tuulizane kwanza. Aliyewaweka kwamba wewe unasema kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni nabii. Ni nani aliyekuambia kwamba wewe ni nabii? Ni nani aliyekuambia kwamba wewe ni mchungaji? Ni nani aliyekuambia kwamba wewe ni mwalimu? Aidha wewe ni bishop? Ni nani? Ikiwa ni mwanadamu, baada ya kusoma kitu fulani unasoma kwamba hivi umeshakuwa bishop. Sasa kusoma hivi aidha sijui kama labda ulikuwa usingizini ukasema ukasikia sauti kama vile unaweza kuwa mchungaji. Aidha ulisoma sijui nani Biblia ukaona kwamba kuna andiko fulani ambalo linakuhusu ukasema ile andiko hili ndio langu hili. Ni nani aliyekupatia wazifa huu? Ni nani aliyekupatia uwezo wa kusema kwamba wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa bishop? Hayo majina yote ambayo mnayojipaka, ni nani aliwapatia uweza wa kusema hivyo kwamba nyinyi mnafundisha kitu gani ndugu zangu? Hilo ndio swali ambalo mnaulizwa na mzaliwa wa pili. Ni nani aliyewapatia ruhusa? Ikiwa yeye hajatoa ruhusa, ni nani? Tangu leo ujumbe wa mzaliwa wa pili, sio mimi. Ujumbe wa mzaliwa wa pili tangu leo, hacheni. Hacheni. Kwa sababu haya yote mnayoyafanya hayana umuhimu wowote. Mnaweza mkalia, mkeshe, mfanye namna gani? Au sijui mnaombea watu, sasa mnaweka maji ya baraka. Ni uzushi mtupu, uongo mtupu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hata ujihisi kwamba labda uko na furaha, hata sijui amani, hata unafanya hivyo kwa ajili unapenda, na unaharibu muda. Unajitengenezea vizuri uangamizi mzuri kabisa wewe mwenyewe. Nasema hapa tena kwamba hata Biblia Bibèl, hata Bibèl. Yohana Mbatizaji hakufariki, Jongwane hakukufa, hakufariki, hakukatwa kichwa. Hivi hamuone kwamba hii historia ambayo wanaongelea kuhusiana na yeye Jongwane ambaye ni Yohana Mbatizaji, hamuone kwamba ni historia ambayo wenyewe waliungaunganisha tu, kwamba hata wewe mwenyewe ukisikia hii historia unajihisi kwamba ipo, lakini yani haingii vizuri, hata roho yako haikubali hata vizuri. Sote tuliipata, tulisikia, ukisikia yani inakuumiza, lakini unabaki na maswali, kwa nini hivi msinyimba? No. Kwa hiyo jueni kwamba mwalimu ni mmoja tu, Zulula Sa, mzaliwa wa pili, ndiye mwalimu pekee. Yeye ndiye aliye na ufunguo, yani funguo za kila aina za hazina zilizofichwa. Zulula Sa, yeye ana funguo za kila aina ya hazina ya mtu mweusi, anajua kila kitu. Maana naposema anajua kila kitu, yani yeye mwenyewe kwanza ni ujuzi. Yeye mwenyewe yeye ndio kweli tuseme. Oh, sijui tuseme namna gani. Yani yeye ndio kweli. Sio kwamba anajua kweli, no, yeye ndio kweli. Wanaonijua ndugu zangu ambao wanajua wanaelewa jinsi ninavyosema hapa, lakini kwa wengine hawawezi wakaelewa na masema yeye mzaliwa wa pili ndiye kweli. Yaani unapomuona unamuona ni kweli. Ukikata hivi unaona ni kweli tu. Nafikiri ndugu zangu mnaelewa vizuri hili ninaloliongea. Kwa hiyo duniani kote hakuna mtumishi wa Mungu. Duniani kote hakuna nabii wa Mungu. Duniani kote hakuna bishop. Hakuna hata mmoja. Tofauti na yeye mzaliwa wa pili. Wengine wote ni vituko. Wengine wote ni uzushi. Katuni za kiroho. N'importe quoi. Loba anaendelea kujitukuza tena.